Ujambo mtazamaji, pokea salamu kutoka meza yetu ya ripoti. Ni kituo nambari 2 nyuma ya kuna kwa masuala ibuka na yanayojiri uwanjani mwa siasa. Hapa ni NEMU Media na kukaribisha ni kupasha kwamba ikiwa imesalia masiku ndiposa Rais Ruto aweze kuzuru eneo la Mlima Kenya. Sasa katika Ikulu ni mkutano baada ya mwingine kati ya Rais Ruto na viongozi kutoka eneo hilo la Mlima Kenya, wabunge, magavana, mawaziri na makatibu wa mawaziri. Duru za kuaminika zikiarifu wanakusanyika kupanga jinsi Rais Ruto atarakiwa. Hususan inaaminika Rais Ruto ako na wasiwasi kwa sababu ya joto ya kisiasa kati ya wenyeji wa eneo hilo na Rais Ruto, hasa baada ya kumbandua mamlakani naibu wake wa zamani Rigathi Gachagua, ambayo mwisho ilileta migawanyiko ya kisiasa mlimani, kambi moja ikiunga mkono Rais Ruto na ingine aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua. Mnamo tarehe 24, Rais Ruto kupitia chapisho kwenye kurasa zake rasmi za mitandao ya kijamii alisema, "At State House, Nairobi, Deputy President Kithure Kindiki and I held a consultative meeting with Central Kenya governors together with the cabinet secretaries and principal secretary." Hii ikiwa ni siku chache baada ya kufanya mkutano wa aina hii na wabunge kutoka eneo hilo. Ni kauli ambayo bado inaibua mjadala mkali wa kisiasa katika mitandao ya kijamii na kuleta migawanyiko ya hisia baina ya waandishi wengi wakimhakikishia Rais Ruto atapokelewa vizuri kwa vile amehakikisha wenyeji wa eneo hilo wamewakilishwa serikalini kupitia mawaziri, makatibu wa mawaziri na wakuu wa mashirika ya umma. Kwa mujibu wa chapisho kwenye Twitter, UDA official, Mlima iko tayari. The people of Mountain welcome Dr. William Ruto with open arms. The love is real, the energy is high and the ground is solid. Karibu Mlima, Mr. President. Taswira ya kwamba Rais Ruto atapokelewa vizuri kwa sababu ya mkutano inayofanyika katika Ikulu huenda haidhinishi maoni ya wenyeji na wapiga kura wa eneo hilo. Ndiposa kupitia mtandao wa Twitter, The Star Kenya ilichapisha na kuuliza, "Should President William Ruto abandon his Mount Kenya tour?" Asilimia kubwa ya Wakenya waliotoa maoni kwa wakati wa chapisho hili walidai Rais Ruto anafaa kutembelea mlimani. Asilimia ingine pia wakakataana na ziara yake, na pia kuna asilimia ambayo haijali kuenda kwake ama kutoenda kwake. Mtazamaji, kabla nikuache na baadhi ya maoni ya Wakenya, yako ni yapi? Jisikia nyumbani kunijuza maoni yako kwenye sehemu ya maoni, kisha nikuombe ukumbuke kubonyeza subscribe button na alama ya like. Hapa ni NEMU Media.